Yako wapi?
Maonyesho ya kilimo kaunti ya Nyeri yameanza leo na kuwavutia wakulima na mashirika mbalimbali. Wadau wa Kenya pamoja na wanafunzi wamejitokeza kuhudhuria siku ya kwanza ya maonyesho hayo. Clement Masombo yuko tayari katika uwanja wa maonyesho katika kaunti ya Nyeri, na iwapo unanipata Clement, usukani ni wako.
Naam, shukran sana Gakunga. Ni kweli kwamba maonyesho ya kilimo ya mwaka huu ya eneo la Mlima Kenya maarufu kama Central Kenya ASK Show yameanza rasmi leo na tumezuru vibanda kadhaa, lakini kwa sasa nipo katika kibanda cha afisi ya rais ama ukipenda the State House ama Ikulu, na hapa tumekuja tu kuona ni mambo gani ambayo wanaonyesha hapa, iwapo Wakenya watakuwa wanapata fursa ya kupita hapa, ni mambo gani ambayo yatakuwa wakijifunza. Lakini kutokana na ile ambayo tumepata awali ni kwamba hapa hii meza unayoona ni mwigo wa ile meza ya rais pale kwenye Ikulu kwenyewe kabisa. Ukiona ile ni ile simu ambayo yeye simu inakaa kama ile yenye huwa anatumia pale, ikiwa na bendera hapa na pale, kile kiti pia kinakaa kama kile kiti ambacho Rais William Ruto hutumia kwa sasa pale kwenye Ikulu. Upande huu hapa wameweka baadhi tu ya vitabu, katiba na mambo muhimu ambayo yako na historia nzima ya Kenya. Kwa mfano hii hapa, hii sasa ni ile katiba ya Kenya ya zamani ambayo tulikuwa tunaitumia ambayo tukaibadilisha mwaka 2010. Na hapa kwenye huu ukurasa wa kwanza, hii ni ile tunaita kwa sasa Gazette Notice ambayo ilitiwa sahihi na aliyekuwa malkia wa Uingereza Elizabeth, sasa Kenya ikifanywa kuwa taifa huru. Ukiona ni the Kenya Independence Order in Council 1963. Kwa hivyo hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo yako hapa kwenye hiki kibanda cha Ikulu ya Rais. Hii hapa inaonyesha ni katiba ya Kenya mwaka 2010, katiba ambayo tunaitumia kwa sasa. Lakini cha msingi ambacho kimenifurahisha hapa Gakunga, ni kwamba hapa kuna kalamu. Hii ni kalamu ambayo aliyekuwa rais hayati Mwai Kibaki, hii ndio ile kalamu aliyotumia kutia sahihi katiba ambayo tunaitumia kwa sasa. Kwa hivyo haya tu ni baadhi ya mambo ambayo yako hapa kwenye hiki kibanda, lakini kwa sasa hebu nizungumze na Bwana Mamboleo ambaye anasimamia sekta hii, atueleze tu kando na hizo ambazo tumeonyesha, labda ni mambo gani mengine ambayo yako hapa, Wakenya wakija watakuwa wakipata fursa kujifunza kutoka kwa hiki kibanda cha Ikulu ya Rais.
We have also been able to preserve the first cabinet, which also we have. So Kenyans who will be able to have a chance to come here, they'll be able to see photographs of the first cabinet. We also have the cabinet of 1978 for the late President Moi, and we also have photographs of cabinet of 2006. We also have important publications like a publication on Kenyatta's cabinet. Kenyans who will have a chance to come, they will also be able to look at the Kenyatta cabinet booklet that has been done by the Kenya Year Board Editorial Board biography series. There is also a book on Moi cabinet. Moi cabinet. Those who will be able to visit the stand, they will also be able to look at Moi cabinet. We also have a publication on Kibaki's cabinet. Also have a publication on Kibaki's cabinet. We also have a book on 50 years of Mwai Kibaki's service to the nations. We also have a publication on selected speeches by Uhuru Kenyatta, our former president. We also have a publication, this will be a takeaway. This is a takeaway publication on frequently asked questions on bottom-up economic transformation agenda. Those are some of the publications we have.
Shukran sana Bwana Mamboleo. Naomba tusonge upande huu pia. Tumeona kuna picha zingine hapa za kupendeza za zamani kweli kweli. Utueleze tu pia kwa kifupi kuhusu baadhi ya hizi picha ambazo mmeweka hapa, nazo zinatoa kumbukumbu gani? Kwa mfano tuzungumze kuhusu hii picha hapa.
Now, like this one, this was in 1965 when our founding father was laying a foundation stone at the new Nyanza Hospital in 31st July. We also have a photograph. If you look at this, this was the outstanding delegation of Kenya athletes who took part in the Olympic Games in Tokyo.
That was back in 1964. We also have a photograph here, very historical, in 1965, when Mzee Jomo Kenyatta was in Mwingi Division headquarters, where they met various regional chiefs. Okay.
Naam, shukrani sana. Huyo ni Bwana Mamboleo ambaye anatueleza tu kuhusu baadhi ya mambo ambayo yako hapa, lakini nikimalizia, kuna picha moja hapa ambayo hii ni picha ya mwaka 1963, picha ya Kisoi Munyao ambaye alipigwa picha akiwa pale juu ya Mlima Kenya alipokuwa amepeleka bendera ya taifa la Kenya wakati ambapo Kenya ilijinyakulia uhuru. Huu ni mwaka 1963. Kwa hivyo hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo Wakenya wale ambao watapata fursa kupitia hapa katika hiki kibanda, na haswa wanafunzi ambao pengine ni wapenzi wa historia, wakipata nafasi ya kupitia kwenye hiki kibanda, bila shaka watakuwa wakipata fursa nzuri sana kujifunza baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanafanyika miaka ya zamani na ambayo pia yatawasaidia sana kwenye masomo yao. Gakunga.
Asanti sana mwenzangu Clement Masombo kwa taarifa hiyo, na bila shaka utakuwa unatupa mengi kwenye taarifa zetu zijazo. Na kufikia hapo, mtazamaji, nachukua pumziko fupi mno, lakini kwenye awamu ya pili ya taarifa hizi za yanayojiri nitakuwa nakupeleka moja kwa moja hadi mahakamani eneo la Milimani ambapo kesi kuhusu sheria ya fedha inaendelea. Tutakuwa tunafuatilia matukio moja kwa moja. Kwa hivi sasa nachukua pumziko fupi.